Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Ijumaa, kipindi hiki cha Kwaresma, tarehe 24. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Ni mjadala kati ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji ambaye walimwendea Yesu wakimuuliza juu ya swala zima la kufunga, kwamba sisi tunafunga pamoja na Mafarisayo, lakini kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Akatoa jibu akasema kwamba hawawezi kufunga kwa sababu wako na bwana harusi. Ni swala muhimu sana kwa kipindi hiki cha Kwaresma ambacho watu wanajiuliza, nifunge nini? Au kwa nini tunafunga kipindi hiki cha Kwaresma? Kufunga ilikuwa ni desturi ya watu wa Mungu katika dini mbalimbali Agano la Kale, na vile pia imekuwa ni desturi ya dini mbalimbali zilizoko duniani. Mtu mwanadamu anapotaka kuweza kumkaribia Mwenyezi Mungu kwa karibu sana, lazima akubali kujinyima baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuwa vya starehe. Mojawapo ikawa ni chakula na vinywaji. Anavikata, anajinyima ili abakie safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kitendo hiki cha huyu mwanadamu ambaye anautafuta uso wa Mwenyezi Mungu, manake yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Sasa kufunga inampelekea kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio maana kubwa sana. Na unapomkaribia Mwenyezi Mungu kwa kufunga, manake shetani anakuwa mbali na wewe. Kwa lugha nyingine nyepesi, kwamba kufunga ni njia mojawapo ya kuutiisha ulimwengu, kuutiisha mwili huu wa kibinadamu. Ukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukubali kwamba huu mwili huu ni mavumbi, siku moja utaangamia, lakini ipo roho ambayo ndio ina nguvu kubwa sana ya kufanya yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama Mungu yuko mbali na mimi, nimeamua kuchagua njia ya kufunga kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kumkaribia Mwenyezi Mungu, basi hiyo ndio maana ya kufunga, ndio inanifanya nipate furaha kubwa sana. Hawa mitume wa Yesu sasa, wao walikuwa karibu na Yesu ambaye ndio mwana wa Mungu, ambaye ndio Mungu nafsi ya pili. Walikuwa karibu na Yesu wakiwa wanafurahia katika swala zima la yeye kuweza kuja hapa duniani. Kwa hiyo kama wapo karibu kabisa na Yesu, wapo na Mungu mwenyewe, kuna haja gani ya kuweza kufunga? Kwa hiyo wamekipata kile walichokuwa wanakihitaji, ndio maana hawakuhitaji kwenda kufunga. Kama uko mbali na Mwenyezi Mungu kwa dhambi zako, kwa matendo yako mabaya, mkaribie Mwenyezi Mungu kwa kufunga. Na kama umeshamkaribia Yesu, endelea na furaha. Mwenyezi Mungu akubariki katika kipindi cha Kwaresma, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia mfungo mwema.